Nani amenipiga? Ananifanya mimi nizirai, mimi nizimie. Hapa kuna watu wananipangia njama, wananipangia kitu, walishajipanga wa watu. Ni lazima na mimi nijipange. Hapa mbaya mbaya kabisa, sitafanya kosa tena. Hapa ni kubana kuua.
Hii ndio faida ya kulima ndugu yangu Kiungu.
Bwana Daudi, ndio maana mimi naambia vijana walime. Si unasikia, unaona mahindi yalivyokuwa matamu.
Yaani na Mungu alipokuwa si mchoyo, katubariki mvua.
Hey,
Unaona bwana?
ndugu yangu Daudi, mimi nafurahi sana. Nafurahi sana kabisa kwa sababu huu mwaka tumepata mahindi mengi sana.
Kweli kabisa. Lakini dada yangu mvivu. Baba wewe, huo unasaidia kumshauri huyu ndugu yangu. Mvivu nikiwaambia twende shamba, oh kaka, oh kaka. Leo si una eh? Eh.
Lakini Daudi, huyu ni mwanafunzi bwana, umesahau?
Baba ukisema hivyo hapo unakuwa unamsemea. Dadangu namjua.
Daudi, mimi sijamsemea. Ila huyu ni mwanafunzi namjua huyu. Alafu ana akili sana huyu.
Lakini kaka zangu, semeni kwanza ukweli. Tutaishi haya paka lini? Kaka zangu, paka lini tutaishi haya? Kweli kila shetani ana kibuyu chake na kila mtumishi ana Biblia yake. Hivi mmekosa suluhu zaidi ya Moshi na matukio yake?
Bujaga, ajuaye misonowe ni alalaye naye, na panapo miti hapakuwagi wajenzi, ila panapo nia pana njia. Wewe unatufaa sana kwa hili Bujaga.
Kuwa mtumwa wa mtu, huo ni ugonjwa wa fikra. Hata sasa mkoloni yuko Afrika kwa sababu ya akili finyo ya Waafrika.
Babimbi, unajua umeshasubiri vya kutosha. Isitoshe Babimbi, mtaka cha uvunguni sharti ainame, na mtaka cha kuiva uvumilia moshi.
Nini?
Uvumilia moshi.
Hivi huyo Moshi ni nani mpaka awe anatupangia sisi tule vibichi au vya kuivya? Alafu unacheka nini?
Sio moshi hapa kijijini Mbabe, ni moshi wa kuni.
Unajua akili zangu zilikuwa zimesafiri kwa Moshi, mbabe wa kijiji, ila simuogopi huyo Moshi kwa sababu hata Moshi mwenyewe ananijua vizuri tu kwamba mimi ni mtu wa. Sasa tuachane na hayo. Vipi kuhusu jambo langu?
Kuhusu jambo lako bado nalifanyia kazi. Unajua tulikuwa katika kipindi cha mitihani,
Hebu ongeza kwanza mahindi hapo, unaona ndugu yangu eh? Bado ana appetite ya kula mahindi.
Yameisha.
Yamesha. Unajua nini dada? Mkoloni hawezi kuondoka Afrika hata siku moja. Kwa sababu vinono Kiungu, mkoloni anavipata Afrika kwenye ardhi yetu. Kilichobaki ni kumpa Kaisari aliyo yake na ya Mungu kumpa aliyo yake, kama isemavyo Biblia.
Hapana kaka, huo ni uoga endelevu. Ndio maana tutaendelea kutawaliwa mpaka akili zikae sawa sawa vichwani kwa watumwa.
mambo ya shuleni yamenivuruga sana mimi na Madam Ndindi, maanake nimekosa na raha kiukweli.
Unajua ngoja ngoja umiza matumbo, na kukupenda kwangu isiyo sababu ya kuniumiza.
Babimbi, ukitaka kufanyikiwa, jifunze kwa waliofanyikiwa. Ukitaka kuoa, jifunze kwa waliooa na kuolewa. Kuhusu mimi sina tatizo.
Kazi nini? Mbona nataka kujizima data, we vipi?
Kwani nimefanya nini?
Usiniogope, unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Wapi? Ulishaniona mimi nimeshafika, alafu nakuita uende nyumbani kufanya nini? Hatujamalizana.
Kivipi?
Kwani haujui? Mwaka sasa. Mwaka sasa.
Kivipi?
Jinsi unavyoniona mimi nina upwiru kama wa umbwa. Sogea hapa, unaenda wapi? Mama, sogea hapa. Sogea hapa. Vizuri. Tia kuni chini.
Kwa nini?
Weka kuni chini. Unajua wewe una vitu vyangu. Kuwa mpole. Kuwa mpole, afu uwe taratibu.
Huo ni ukweli tosha dada Bjaga. Alisifiaye jua limemwangaza. Ni lazima tupambane ili kumwondoa huyu mkoloni aliyetengeneza silaha ili tuuane sisi wenyewe kwa wenyewe na kutufanya sisi tuvae nini, tukule nini na kutunyima uhuru katika nchi yetu. Ndugu yangu Daudi, sisi ni wanaume, ni lazima tupambane.
Waafrika, Mungu anatuona, shetani anatucheka. Kumbukeni, mkoloni akikutwa kwenye mbuga za wanyama anaitwa mtalii, ila Mwafrika akikutwa huko anaitwa mwizi na kufunga kabisa. Wajinga sisi.
Ila dadangu wewe, niseme tu ukweli, yaani kwa siku ya leo nimependa sana, ila huyu ndugu yangu huyu ni mwoga.
We, nani muoga? Mimi sio muoga hata kidogo ndugu yangu.
Kaka Chungu na sheria. Huyu baba kakangu.
Namjua huyu hasa akimuona moshi huyu.
Kawaida.
Kiungu rafiki yangu.
Ataanza kujikolea.
Wewe, tumeongea mengi. Kiungu. Ndugu yangu naomba unisindikize leo kwenye mitego yangu ya samaki bwana.
Unaenda tena wapi kaka?
Unajua mwenyewe kama mimi mvuvi.
Ukitaka kunizingua mimi nachafukwa kama bahari. Jinsi unavyoniona hapa. Waga sinaga mitani.
Mimi nimefanya nini?
We kubali kenye mimi nataka.
Mimi nafanya nini?
Wewe unafanya nini? Unajizima data? Sio, acha nikukumbushe. Sogea hapa. Mimi nataka.
Unataka nini?
Yes, mwaka mzima sasa sisikii uhendo wa mwanamke. Lakini mimi nataka sasa hivi.
Mimi nina mme.
Mume wako nani? Ule sungura.
Ndio.
Sungura mlevi.
Mme wangu nampenda.
Tulia hivyo hivyo. Nasema tulia.
Hivi unajua kwamba ni kinyume na sheria?
Kinyume na sheria nini? Mama, sikiliza nikwambie, mimi wa dunia nina upwiru. Upwiru unanijia mimi. Alafu unaniambia sheria. Unajua sheria? Nakuuliza unajua sheria?
Mimi siwezi nikaenda kinyume na ndoa yangu jamani.
Andaa mshenga na barua uone kama itakataliwa. Kwanza sina muda mrefu, natoka dukani, niko na wewe nyumbani ili nipike. Tutaonana hata wakati wengine, sivyo?
Hiyo sawa.
Panapata chombo sasa. Yaani hiki ndo chombo kinamiliki kijiji. Yaani Babimbi nina chombo.
Ningelijua na kuaga siri ni neno ambalo nakuja nyuma ya vyote, ikitokea na kusoja siri ikishafika haipingwi na yeyote. Ningesoma labda pengine ningewezaga kuwa kama wengine, najulizaga ni shetani ama ni nane, sikujuaga inaweza kuwa majuto kwangu. Ningelijua, ningelijua, ningelijua.
Aha. Kyungu, nilikuwa nakutafuta sana tena sana, nimeshazunguka kijiji kizima na kutafuta, afadhali nimekukuta.
Moshi, mbona sijakuelewa, unamaanisha nini?
Kyungu, wewe ni wa kupanga mipango kuangusha utawala wangu mimi. Mimi Moshi.
Mimi napanga njama ya kuangusha utawala wako Moshi? Napanga njama ya kukuua wewe? Napanga njama ya kuangusha utawala wako? Nani kakuambia hizo habari? Laiti ungejua haungekuja na mapanga haya kunitafuta mimi.
Kyungu, acha kunifurahisha. Wewe unanichokoza mimi, unanichokoza. Baba, mimi ni Moshi na ule wote wa kwenda kwenye njia zangu ndamkatakata. Na inakuja kwa sababu mimi ni kukatekate.
Moshi, wewe kunikata mimi haijakuwa ndo suluhisho. Sikia nikwambie Moshi, kila giza lina alfajiri yake.
Ah, kumbe mimi unaanza kunitolea mifano. Mimi ni wa mifano mimi, au nijui? Eh? Sikiliza nikwambie. Mimi nimekuja kwa sababu ya action, sikuja kwa sababu ya mifano. Mimi nataka nikuoneshe kama mimi ni nani. Mimi ni Moshi siku zote, nikidhani unanijua. Nikidhani umenisikia.
Ndo wale wale. Nyie mnataka kuona kule. We Moshi we, unataka kuona wewe kwa Mungu kutoana uhai we Moshi we. Ila mimi sijasema, Nululimi ndio kasema. We hivi we Moshi, mbona unakuwa na jeuri siku hizi hapa kijijini? Wewe hujui mimi ndo bingwa. Mimi mananita mlevi kuku, mie niko mlevi kuku. Una she tuna Isuzu pa village yese hapa. Tishi tiba, tishi bajiba, maji baba Moshi. Moshi. Hebu kwa subiri nikoneshe. Unaona sie tunaemea, batu wanatutegemea family. Family ese inongo gara ititite da Isuzu. Moshi wewe utajitia jeuri hapa kijijini. Sisi ndo wale wale muliyetukata, nasema tutoki mbali. Sisi ndo wale wale,
Oya we! We! Kipindi unaongea na mimi au unanisogelea mimi, unapaswa kukaa kimya. Kazi yenu ni kunywa pombe, lakini kodi ya mlipi. Mjinga we. Apotea.
sisi ndo wale wale muliyetukata,
Kwenda mbele huko.
nasema tufiki mbali.
Hatujamalizana.
Sisi ndo wale wale muliyetukata,
Sikiliza nikwambie Moshi,
nasema tufiki.
kuna wagonjwa wa akili walipanga njama ya kutoroka hospitali.
Ndo wale wale
Mmoja wao akatoa wazo,
muliye.
tukifika mlangoni, mtu wa kwanza kufunga kamba awe ni mlinzi wa getini, kisha tutafungua mlango na kuondoka zetu. Kisa kidogo, Walimaliza na kuondoka. Walipofika getini, walikuta mlango umefunguliwa na mlinzi hayupo. Kisha waliangaliana, wakatoa wazo, turudi nyuma, maana mission yetu imefeli. Je, walitumia akili au ni kwa sababu wao ni wagonjwa wa akili?